Mbingu mzima wakiwa wamesimama katika harusi ya mwana wa Mungu, na yeye akiwa amesimama akasema ndio yule bibi harusi niliyempenda.
Rihaguruka. Umwana w'Imana nzima nawe ahagurutse akabanga nguriye umugeni nakunze. Haleluya!
Haleluya.
Abamarayika bose baturunguruka bavuga ngo umwana w'Imana arironkeye umugeni
Malaika wote wakiwa wanatutazama wakisema mwana wa Mungu amejichagulia bibi harusi siku hii.
kuri uno munsi wo hejuru. Igihe cyose ubukwe bubaye, bwame bukwibutsa ngo uriko uritegura, hari ubukwe bukurindira.
Kila wakati ukiona harusi ikukumbushe hivi wewe unajiandaa kwa sababu kuna harusi na wadhia inakuja.
Amen.
Haleluya.
Murabyumva?
Sijui kama unasikia.
Mubwira umuntu ari impande yawe, hari ubukwe bwiteguwe,
Mwambie aliye karibu na wewe kuna harusi ambayo inakuja.
uriko uritegura.
Je, wajiandaa?
Ni ukunyene ukunyene.
Vile vile mnavyoona.
Hari bamwe bazotangara bibaze ngo ibi bintu ni bishasha, nta bishasha.
Kuna wengi watashangaa. Watashangaa waseme, waone kama ni mambo mapya, lakini sio mapya.
Iki ni igitutu c'ivyo twiteguriye.
Kwa sababu hii ni kivuli ya yale ambayo tunatarajia.
Ariko igihe cyose ugiye mu bukwe,
Lakini kila wakati ukihudhuria harusi, usiende kuangalia vile wamependeza, usiende kupiga picha, kwa sababu mbingu hakuna picha.
ntugende gusa ngo kuraba ngene bambaye, ntugende kwikubita ifoto. Mu ijuru nta foto tuzojyayo, nta alubumu. Alubumu ni wewe mu mutwe wawe izobiriyo.
Ni wewe tutakuwa na memory.
Ariko ikintu gikomeye, igihe cyose witavye ubukwe, wamubwira umutima wawe, ngomba kuraba ngene nanje bazonyakira hariya.
Lakini kitu muhimu sana, kila wakati ukihudhuria harusi, ambia nafsi yako, pia na mimi hivi ndivyo nitakayopokelewa.
Amen.
Amen.
Hari abariko baravyumva?
Sijui kama mnasikia.
Hari abavyumva? Eh? Ubukwe ni Imana yabutanguje, kandi intumbero yabo
Harusi ni Mungu alianzisha, na tena sababu
si yo kugira ngo tubeho turyohewe, nubwo kirimwo kimwe muri byinshi,
sio kwamba tuishi kwa furaha, hata kama ni kimoja kwa mengi,
ariko niyo kugira ngo
lakini ni ili kwamba tuishi tukiwa tunajitayarisha kufurahia na mwana wa Mungu miaka yote.
tubeho twitegura kuzonezererwa n'umwana w'Imana ibihe bidashira. Yesu ashimwe cyane.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya, haleluya.
Haleluya. Haleluya.
Igihe kimwe tuzokorana isezerano n'umwana w'Imana.
Siku moja tutafanya agano na mwana wa Mungu.
Reka ndabasabe dusome
Nitawaomba tusome
muri Matayo 26.
Injili ya Mathayo 26.
Wa 29 haranditse ngo: "Ariko ndababwira yuko uhereye none ntazokongera kunywa kuri izi nzabibu ugashitsa kuri wa munsi nzosangirira namwe umutobe wazo musha mu bwami bwa Data."
Yesu ashimwe cyane. Haleluya.
Haleluya. Kweli nitawaambia vile tunavyo share leo,
Ngoma ndababwira, ubu turiko turasangira uno munsi, sinzosubira kandi nta munsi n'umwe kandi
sitawahi tena, hata hakutatokea siku ingine mutakayesikia ya kwamba nimeshare nanyi,
muzosubira kumva ngo ndasangiye namwe umutobe wo muri zino nzabibu.
kuchangia nanyi hii mzabibu.
Nta munsi n'umwe nzosubira, uretse umunsi umwe gusa
Hakuna siku yoyote nitakaye kunywa isipokuwa siku moja, siku ambaye inaja, sitafanya tena hata siku moja kukaa pamoja nanyi ili tuweze kukula pamoja,
ugiye kuzoza, sinzosubira n'umunsi n'umwe kwicarana namwe ngo dusangire ntaricarana n'uwo nakunze, n'uwo napfiriye, ngo dusangire ku mutobe musha.
kabla nikae na yule niliyempenda, yule ambaye niliyekufia, ili tukunywe tuchangie katika mzabibu mpya.
Jewe Kristo sinzosubira.
Mimi ka Kristo sitawahi.
Iyo dusoma ijambo ry'Imana, hari igihe twibaza gusa ko ari ibirengana,
Tukisoma neno la Mungu, kuna wakati tunaona kwamba ni mambo yanapita, lakini nataka kukwambia kwamba leo hii neno Yesu alilozungumza bado ni ukweli.
ariko nagomba kubwira ngo uno munsi iri jambo Yesu yavuze riracyari ukuri. Araturindiriye umunsi umwe ngo twicarane dusangire nawe umutobe wo mu ijuru musha,
Anatusubiria siku moja ili tukae pamoja, tuchangie na yeye juisi huko mbinguni mpya katika zabibu.
mu nzabibu zindi nsha. Yesu ashimwe cyane.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya, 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 haleluya.
Haleluya. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Ushobora kwibaza ngo turiko turahinduranya ibintu,
Unaweza fikiria kwamba tunabadilisha mambo, lakini nataka kukwambia hivi,
ariko ndiko ndashaka kukubwira ngo nimba uno munsi ubona ubukwe bwa bene data,
kama leo unaona harusi ya ndugu hawa, wewe jua ya kwamba Kuna harusi nyingine ambayo tunajitayarishia.
wewe umenye ko hari ubundi bukwe twiteguriye kuzobamo. Ejo buno bukwe nawe nk'ubu uzobukora,
Harusi kama hii hata wewe kesho waweza fanya,
ariko hari ubundi bukwe burengeye amakwe yose
lakini kuna harusi zaidi ya harusi zingine itakayefanyika ya mwana kondoo.
buzoba bw'umwana w'Imana nzima. Kandi ubwo niyo ntandaro yo kubona ubukwe nk'ubu bubaho.
Na tena hiyo ndo chanzo cha kuona harusi kama hizi zikifanyika.
Rero ngomba amabwire gusa itandukaniro ry'ubukwe bwacu
Kwa hiyo nataka kuambia tofauti ya harusi yetu
n'ubukwe twiteguye kuzobamwo.
na hiyo harusi ambayo twajitayarishia kuhudhuria.
Ngomba amabwire itandukaniro kugira ngo wicare ukomeza kwitegura.
Nitawaambia tofauti ili ukae
Nyimba wowe utararongogwa,
ukiwa unaendelea kujitayarisha. Kama wewe hujaoleka, wewe umeketi hapa ujue kuna harusi ya ndugu mwingine, lakini kuna harusi ambaye tutafanya pamoja na mwana kondoo.
we wicaye ngaho umenye ko hari ubukwe bwa mwene data wundi, ariko hariho n'ubundi bukwe witeguye kuzokorana n'umwana w'Imana. Rero ugomba kumenya ubwo bukwe bwose bubiri bukurindiriye.
Kwa hiyo unafaa kujua hizo harusi mbili ambazo za kungoja.
Nawe nyimba warakoze ubukwe,
Hata na wewe kama umewahi kufanya ama umeshafanya harusi, ukae ukisema nishamaliza ya kwanza,
wicara uvuga ngo ubwa mbere narabukoze, ibikenewe kugira ngo nkomeze muri uru
yale yanahitajika ili niendelee kwa haya ni haya,
ni ibi, hanyuma mbeho niteguriye ubundi bukwe buri imbere.
lakini kisha niishi nikijitayarishia harusi nyingine.
Yesu ashimwe cyane.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Mu bisanzwe umuhungu cyangwa umukobwa bagira iyo baba baravuye bose,
Kawaida kijana au msichana huwa kuna mahali wametoka,
ariko imbere y'uko babana
lakini kabla waishi pamoja
hari intambuko zibaho.
kuna steps ambazo zinatokea ama ziko wanapitia.
Nubwo kenshi abantu ba kino gihe badashaka kubibamo,
Hata kama mara mingi watu wa siku hizi hawataki kufuata, lakini nataka kukwambia
ariko nagomba kukubwira ngo iyo tuvuze ubukwe turavuze igarama, turavuga ikiguzi.
wakati tunazungumzia harusi tunasema kugaramika, tunasema kugaramika.
Hari abahungu ba kino gihe bagomba kwiyorohereza, ugasanga umukobwa w'abandi gusa ushaka kumuhendera kuri telefone,
Kuna vijana wa leo ambayo wanachukua kila kitu rahisi. Yaani unachukua msichana wenyewe unamdanganya kwa simu ya kwamba maisha ni ngumu,
ngo ubuzima buragoye, ngo igitoro cyarazimvye,
mafuta imepanda bei, hakuna chakula.
ngo indya zarazimvye, Ugatangura gukomplika ibintu.
Yaani unayafanya maisha kuwa magumu.
Umukobwa nawe agatangura kumva ko imyaka imujyanye.
Msichana naye anaona ya kwamba miaka inaenda.
Umunsi umwe samedi
Siku moja Saturday
ugatekera impuzu zawe ukagenda mu kabana.
unakusanya nguo zako na unamfuata kwake.
Hari abakobwa bahendwa muri ubwo buryo,
Kuna wasichana wanadanganywa kwa njia hiyo, lakini nataka kukwambia kama umeketi hapa, usikubali kuoleka namna hiyo.
ariko nagomba kukubwira ngo nyimba wicaye aha ntukemere kutwagwa muri ubwo buryo. Kandi nyimba uri umwana w'ishengero ntukemere kubaho ubwo buzima.
Na tena kama wewe ni mtoto wa kanisa, usikubali kuishi maisha hayo, kwa sababu hayo maisha ni ya kumsaliti Mungu, ni kuwaasi wazazi wako.
Ubwo buzima ubuhemukiye Imana yawe, ubuhemukiye abavyeyi bawe. Amen, haleluya.
Amen, haleluya.
Ntukemere ubuzima bwawe ko ino si guhenda kw'ibintu bikomeye.
Usikubali maisha yako ya kwamba hii dunia kudanganya kwamba mambo ni magumu.
Nta munsi n'umwe vyigeze vyoroha.
Hakuna siku yoyote mambo yamewahi kuwa rahisi.
We nyimba wibaza ko vyoroshe,
Wewe kama unafikiria kwamba kuna wakati labda kumewahi kuwa mambo rahisi, lakini haijawahi tokea hata siku moja.
nta munsi n'umwe vyigeze vyoroha. Buri generasiyo yose igira ubuntu bwayo n'imbaraga zibatera.
Kila generation huwa inakuwa na neema na nguvu zingine za kuwasaidia.
Ndaguha urugezo kugira ngo ubitahure,
Nitawapea mfano ili muweze kuelewa,
mukuremo ivyo bintu mwibaza ngo kino gihe kiragoye kurongora.
ili mutoe hizo fikra zinawaambia kwamba nyakati ni ngumu. Hapo kabla kitambo, zama
Kera abavyeyi
za kale wazazi wetu walikuwa wameishi.
bari babayeho, ugasanga umuhungu
Unapata kijana anatongoza mtu
ariko aresha umuntu ari mu yindi ntara.
akiwa anatoka katika mkoa mwingine.
Ntimuze mwibaze, nawe ugomba kumenya nyokuru wawe na sogokuru wawe, uze wibaze iyo batoraniye, nawe hazogucanga.
Hata wewe ukitaka kujua, fikiria babu yako na nyanya yako walikutania wapi, utashangaa sana.
Uza gusanga vyamusaba urugendo rurerure,
Utakuta ilikuwa ni safari mrefu sana.
nta modoka, nta kintu na kimwe bari bafise.
Hakukuwa na gari, hakukuwa na chochote walikuwa nacho.
Ugasanga umukobwa akunda
Lakini unapata msichana ambaye anampenda ako Nairobi.
ari Nairobi, wewe n'uri ngaha Cyangombe,
Wewe Hata mwenye anaishi hapa Chang'ombe, wewe unapanda motorbike ili uweze kumsalimia.
urinda gufata imoto ngo uje kumuramutsa. Akubwiye ngo nsanga ngaha, iyo rendez-vous uca uyica,
Akikwambia nikute hapa, unaharibu gahunda.
kuko ntukeneye kugenda n'amaguru,
Kwa sababu hutaki kutembea na miguu.
ngo ntukeneye kugenda unuka iyashu.
Kwa sababu hutaki kusweat.
Udafise ay'imoto urahindura gahunda.
Kama huna pesa ya kupanda motorbike una change.
Ayo ngomba nkubwire ngo kera
Lakini acha nikwambie zama za kale,
yashobora kugenda kuramutsa umuntu,
alikuwa anaenda kusalimia mtu,
akarara mu gahinga agakomeza.
analala nje alafu baadaye anaendelea.
Gahunda yo kuja kubwira umuntu ngo ndagukunda, iryo jambo
Mpango wa kwenda kuambia mtu kwamba nakupenda, neno hilo
rikamufata urugendo rwo kuva hano kurara ahantu,
ilikuwa inamchukua masaa kutoka hapa na kwenda na kulala njiani, na siku ingine kwenda kulala njiani na kumfikia na kumwambia neno hilo, na kuchukua siku ingine mbili za kukurudisha nyumbani.
n'uwundi munsi kurara ahantu, no gushikira uwo mukobwa, no kumubwira iryo jambo, no gufata iminsi 2 kandi ugaruka. Iminsi 6 utwawe n'ijambo ndagukunda.
Yaani siku 6 za kumwambia mtu nakupenda.
Uno munsi ni WhatsApp ushwa ubuhurungitse nawe akaba kwishura.
Leo ni WhatsApp namtumia message naye anakujibu hapo hapo.
Okay, wowe wibaza ko ba sogokuru vyari vyoroshe,
Wewe unafikiria kwamba babu zetu ilikuwa ni rahisi?
urabanza wunamika amavi bukebuke wumve nyine akocagurika ngaha, uzoca umbwira ko ari kubishobora.
Wewe jaribu kushuka kidogo usikie venye magoti yako inalia.
Nta gihe na kimwe coroshe,
Hakuna wakati imewahi kuwa rahisi.
nta gihe na kimwe kurongora vyoroshe.
Hakuna wakati kuoa imewahi kuwa rahisi.
Hari igihe wamara izo ngendo zose, amaherezo ugasanga ugiye kugenda ngo baramutwaye.
Hakuna. Kuna wakati ulikuwa unafanya hiyo safari yote kisha anachukuliwa na mwingine.
Amen, haleluya.
Amen. Haleluya.
Rero ntiwibaze ngo bariya ngo vyari vyoroshe.
Kwa hiyo usifikirie kwamba wale mambo yalikuwa ni rahisi.
Uno munsi muranigana n'uburyo kubera ko turi mu gihe c'uburyo,
Leo mnapigana na mambo ya uwezo na pesa kwa sababu ni wakati wa kutumia pesa.
ariko wumve ko na kera bitari vyoroshe.
Lakini kumbuka kwamba pia zama za kale mambo hayakuwa rahisi.
Kugira ngo tuvuge ubuzima bw'abantu babiri habaye isezerano,
Ili tuzungumuze mambo ya watu wawili ambao wamefunga agano, ni kugaramika, ni gharama.
emera gutanga ikiguzi. Haleluya.
Haleluya.
Emera gutanga ikiguzi.
Ni gharama.
Umukobwa ntukemere kubaho
Msichana usikubali kuishi kama hujatolewa jasho.
ata kiguzi cyabayeho. Imbaraga no guhagarara k'urugo ni ikiguzi gitangwa.
Nguvu na kusimama kwa ndoa ni gharama.
Nagutwara mu ijoro azokwirukana mu ijoro,
Akikuchukua usiku utafukuzwa usiku.
ariko nagutwara ku murango nurugeramo
Lakini akikuoa msichana ukifika hapo,
avuze ngo sohoka, uzumbwire ngo naje ryari ku murango n'abantu niho bari, bagaruke dusohoke, urabe ko bikunda.
akikufukuza mwambie niliingia mchana na watu walishangilia, acha warudi pia wafanye hivyo.
Kubera iki? Vyatwaye ikiguzi,
Kwa sababu gani mumegharamikia?
vyatwaye igarama.
Imekuwa ni gharama.
Rero ntukemere kubaho ubwo buzima.
Kwa hiyo usikubali kuishi maisha hayo.
Yesu ashimwe cyane.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwira umuntu ari impande yawe ngo ntukemere,
Mwambie huyo mtu usikubali.
ntukemere, nyimba ari umukobwa cyangwa umuhungu, mubwire ngo ntukemere, bigomba gutwara ikiguzi.
Usikubali. Kama ni msichana ama ni kijana, mwambie usikubali. Kwa sababu lazima ugaramike.
Yes, ntukemere.
Usikubali.
Urugo ntiruva mu mamega, ntibabahende.
Nyumba haijengwe na MB, wasiwadanganye.
Urugo ruva mu kiguzi.
Ndoa inafungwa kwa gharama.
Hari abahungu bari ngaha ngo jewe, hari uwo numvise ngo jewe ngo umukobwa ngo nanka kumusohokana. None utinya kumusohokana uzomushyira mu rugo umugaburi?
Kwa hiyo nilisikia hakuna wa vijana hawawezi kupeleka out wasichana.
Ntibikunda,
Je, utaweza kumulisha nyumbani? Haiwezekani.
ntibikunda.
Ni ngumu kweli.
Emera ugeze muri ivyo bihe, sohora amahera.
Ni kubali kama umefika wakati huyo, toa pesa.
Agucitse shima Imana.
Akikuponyoka shukuru Mungu.
Buti n'ibyashara urabitanguza bigahomba.
Useme hata biashara unaanzisha na ina fail.
Hari uwundi ashata ngo rero ngujya ngo naje hiyo ngo nibandi, oya, icecekere vyanse.
Unaanza kusema kwamba ni mwizi, jua ya kwamba umefeli.
Hari abahungu baca barakara.
Endelea na safari. Kuna vijana unapata wamepanda hasira.
Menya ngo n'ibyashara wari utanguje umushinga urapfuye.
Jua ya kwamba ni biashara ilikuwa umeanzisha na imefilisika, kubali.
Ari n'abaca bagira gahunda ngo tuze tumukubite.
Wengine wanapanga eti tumutandike.
Nta gukubita umukobwa, oyaha, ni kiguzi.
Usimutandike. Ni gharama.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Muriko murantaho?
Mnanielewa?
Reka mbabwire ikintu ugira mu bitaho.
Acha niwaambie kitu ili muje muelewe.
Gushika n'uno munsi na Yesu
Hadi Leo hata Yesu alitoa maisha yake.
Yatanze ubuzima bwiwe. Aha ndabwira abahungu,
Hapa nazungumzisha, naambia vijana,
rekana n'ayo mashiringi 200 n'amachips ngaho mubaha.
achana na hiyo 200 na chips hapo mnawanunulia.
Yesu yatanze ubuzima bwiwe,
Yesu alitoa uhai wake.
arizeye ko tuzogeraho,
Anaamini ya kwamba hiyo siku itawadia, lakini wengi watamuasi, wengi watamuasi.
ariko benshi bazomuhemukira, benshi bazomuhemukira. Rero nyimba umukobwa aguhemukiye,
Kwa hiyo kama msichana amekusaliti, jikubali.
iha amahoro, umushinga urapfuye, tanguza uyundi, menya ko biva mu kiguzi, icyo kiguzi gitanga.
Ni biashara imefilisika, anzisha biashara ingine. Jua ya kwamba ni gharama. Hiyo gharama sasa toa.
Ngo ya ngo je ngo acatangura kunsaba ngo akambwira ngo ndamugurire impuzu, nta kundi uri mu mushinga bikore.
Eti anaanza kuniambia nimnunulie nguo, ni biashara, fanya, wekeza.
Amen.
Amen.
Ubu abantu ba kino gihe bagomba kubaho ubuzima bworoshe.
Watu wa leo wanataka kuishi maisha rahisi.
Hari n'abantu batararongora uno munsi, abana b'abahungu
Vijana ambao mko hapa ambao hamjaoa,
bamaze gusetinga mu mutwe ngo ni 50-50, ngo je nshaka ngo umukobwa ngo azozana senkani, ngo nanje nzane senkani.
wamesha set ya kwamba ni 50-50. Wanasema nataka msichana ataleta 50 na mimi nilete 50.
Uri gukora umushinga utari wo.
Hapo kweli biashara yako haitaweza kusuccess.
Ngomba nkubwire ngo Yesu agaramikiye ishengero kuva hasi gushika hejuru.
Acha nikwambie, Yesu amegharamikia kanisa chini hadi juu.
Wewe uze ubipange witeguye,
Wewe panga kama umejitayarisha,
uzi neza yuko ibikenewe vyose uri umugabo.
ukijua kwamba we ni mwanaume.
Iyi ngeso ngo ni 50-50, mumenye ko ntibibaho.
Hiyo mambo eti 50-50, hiyo haiwezekani.
Imana nimba yakugize umuhungu nuko yabonye ko ubishoboye.
Mungu kama alikufanya mwanaume ni kwa kuwa aliona kwamba unaweza.
Imana nimba yakugize umukobwa nuko yabonye ko ubishoboye.
Mungu kama alikufanya msichana ni kwa kuwa aliona kwamba unaweza.
Rero ugomba kubaho witegura uko Imana yakuremye, ubibemo ubizi.
Kwa hiyo unafaa kujitayarisha na ukijua vile Mungu alikuumba.
Haleluya, haleluya.
Haleluya. Haleluya.
Rero umuhungu aba afise iyo ava,
Kwa hiyo kijana kuna mahala anatoka, hata msichana kuna mahala ametokea.
umukobwa nawe akagira iyo yaba yavuye. Ariko imbere y'uko haba ubukwe,
Lakini kabla harusi ifanyike,
imbere y'uko aza kumutora,
kabla akuje na kumchukua, kuna kitu ambacho kina happen.
hari ikintu kiba. Ikintu kenshi gikunze kuba
Kitu ambacho kinatokea mara mingi
ni isezerano bahana,
ni agano ambalo wanafunga, alafu kisha anaja anatoa mahali.
hanyuma akaza agamukwa, araza agatanga inkwano
Anaja anatoa anapeana mahali.
ivuga ngo uyu muntu ndishiriyeho urubibe,
Inasema ya kwamba mtu huyu, mimi nimejiwekea mpaka, hakuna mtu mwingine atakuwa afika kwa hii boma
nta wundi muntu muri uru rugo azoza ngo aje kuraba uyu mukobwa.
na kuja kuulizia msichana huyu.
Ni uburyo bumwe bwo kumuha isezerano no kumugarantisa,
Ni namna moja ya kumupea agano na kumkubalisha.
nibwo buryo bwiza.
Hiyo ni njia nzuri ama njia rahisi.
Ubu mubwiye ngo ivyo navuze
Unamwambia kwamba yale nilikwambia.
ukomeze kwitegura, ndaje uririnda kurara mu gahinga.
Unajilinda sana kulala nje ya nyumba.
Nubwo bakugaburiye isahani bayujuje cyane, uragerageza uti ukarya nubwo uba usanzwe wobimara, ugasigaza kugira ngo aho mu karere ntihabe hari umuntu ariko arakwiga ngo aze kukurega.
Hata wakikupea chakula unajaribu kukula kidogo ili usikute kuna mtu anakuchunguza hapo.
Ugomba kuba uri mu makenga kugira ngo isezerano rize rishike.
Unaishi maisha ya mashaka ili agano lije litimie.
Rero umukobwa ari ngaha umenye ko ariko bizogenda.
Kwa hiyo msichana kwa hapa, jua mambo yatakuwa hivyo.
Yesu ashimwe cyane.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya, haleluya.
Haleluya. Haleluya.
Kugira ngo ujye munsi w'ubukwe ushike,
Ili ile siku ya harusi ifike, kama wewe ni msichana, kama haujajihadhari,
iyo uri umukobwa utifashe neza, fata inkwano y'abandi murayirya suru ntibagaruke,
labda mnaweza kula mahali yao,
cyangwa umunsi umwe bakaza bakavuga ngo yatwarihenze n'ibisubire bihinduke.
ama siku moja wanakuja wanasema tulipotea njia, mturudishie.
Uba uhagaze ahantu ho guhusha no kwinjira.
Uwe unakuwa umesimama mahali pa kupoteza ama pa kuwin.
Rero uno munsi umenye ngo nyimba Kristo yaraducunguye
Kwa hiyo leo ujue kwamba kama Kristo alitukomboa, ambaye alipeana mahali kwa ajili yetu, wewe umesimama mahali pa kufail ama kusuccess.
akaba yaratugwatirije, uhagaze hagati yo guhusha ubukwe canke kubwinjira. Amen.
Amen.
Uhagaze hagati
Umesimama katikati ya kupoteza siku kama hii ama kuingia.
yo guhusha umunsi nk'uyu turimwo canke kuwinjira. Nimba utagenda
Kama wewe hautembei,
nawe ugira amakenga,
kama hautembei kwa mashaka, jua ya kwamba siku hii
umenye ko uwo munsi utazi abariko barakuraba
hujui ni nani anakuchunguza.
bashobora gutuma uhusha umunsi wawe.
Wanaweza kukufanya upoteze siku hii usihudhurie.
Yesu nashimwe cyane.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya, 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 haleluya.
Haleluya. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Iyo usomye mu Vyahishuriwe Yohana
Ukisoma kitabu cha Ufunuo
igice c'indwi umurongo wa 14,
ni sura ya 7 mstari wa 14,
hanyuma ugasoma
na kisha unasoma
Yohana igice ca 16
Yohana 16 sura ni ya 13.
umurongo wa 13. Ndavuga ibintu bibiri,
Nitazungumza mambo mawili.
ibintu bibiri Yesu yasize atanze,
Ni vitu mbili ambavyo Yesu alipeana.
hanyuma mvuge itandukaniro rero hagati y'ubukwe nk'ubu n'ubukwe bw'ubwo twiteguriye.
Kisha nitazungumza tofauti ya harusi kama ya leo na hiyo ambayo tunajitayarishia.
Icya mbere, inkwano.
La kwanza, Mahali
Abavyeyi nabo bakinogiye, mumbabarire abavyeyi bubu,
wazazi wa leo sasa naomba msamaha, nisamehe.
ngira ntibari ngaha, abo ngomba kuvuga ntibaraha.
Labda hawako hapa wale nataka kuzungumzia.
Buri inkwano si yo kugira ngo uririshe
Mahali sio kwamba unajilipa ambaye school fees ulipeana kwa msichana wako.
minerval uba waramuriye. Hari bamwe bameze gutyo, barahari.
Kuna wale ambao wako namna hiyo.
Oh, ntibaje.
Hao hawajakuja leo.
Hariho umwe aba agomba kwiriha minerval na ration umukobwa yariye,
Kuna yule anataka kujilipa school fees alipeana na chakula aliweza kulisha msichana.
ariko vy'ukuri kijya ni symbole yo kumubwira ngo ndaguhaye isezerano nzoza.
Lakini ukweli ile ni ishara ya kusema nimekupea ahadi nitarudi.
Rero muri kimwe mu bintu bitegura inkwano
Kwa hiyo kitu moja kwa vitu vya kuandaa kupeana mahali
ni iri bumufashe kwitegurira umunsi w'urubanza.
ni kitu kitamsaidia kujitayarishia siku ya harusi.
Abavyeyi baca bayirya yose, ni ukuri murahemuka.
Wazazi ambaye mnakula yote kweli nyinyi wasaliti.
Abo ntibaje no munsi,
Hao ni kama hawajakuja,
abo ntabahari,
hao hawako.
ariko abahari muze mubabwire,
Lakini wale wako mwambie, hiyo ni kuasi watoto, kwa sababu
baba bahemukiye abana, kuko niyo kumufasha ngo uriya munsi nze ngende nteguye neza.
ni ya kumsaidia ile siku aenda akiwa amejitayarisha vizuri.
Ico kiri muri bimwe mu nkwano biba birimwo.
Hiyo ni kitu moja ambayo mahali nasaidia.
Icya kabiri niyo kugira ngo ibikenewe vyose ujya munsi
La pili ni ili mahitaji yote ya ile siku yote yaweze kwenda vizuri.
navyo bishobore kugenda neza. Ni naco gituma usanga abavyeyi benshi
Ndio maana unapata wazazi wengi hawa ni wale wamekuja leo, na wao pia wanaweka mkono, wanasaidia watoto wao.
abo n'abaje no munsi nabo bashiramwo ukuboko bagafasha abana, ni kugira ngo ujya munsi bize bigende neza.
Ni ili ile siku mambo yaende vizuri.
Rero Kristo kimwe mu vyadusigiye n'amaraso yiwe,
Kwa hiyo Kristo kitu kimoja alichotuachia ni damu yake.
turayakoresha mu kwitegura.
Tunatumia damu hiyo kwa kujitayarisha.
Iyo ncumuye kugira ngo ntegure ujya munsi wanje, ndasubira nkiyogesha mu maraso y'umwana w'Imana nzima,
Wakati nimetenda dhambi, ili niweze kuandaa ile siku, narudi na kujitakasa katika damu ya mwana wa Mungu aliye hai.
kuko niryo twasigiwe, nivyo Kristo yasize.
Kwa sababu hiyo ndio tuliachiwa. Hayo ndio Kristo aliacha.
Avuga ngo ndabibasigiye nk'ingwate,
Akasema nimewachia kama mahali, endelea kujitayarisha.
komeza mwitegura. Rero wewe utamaze kwitegurira muri ayo maraso,
Kwa hiyo wewe kama haujajiandaa katika damu hiyo na umekuja katika hii harusi ya ndugu, nakwambia hivi, usiende kama hujapata nafasi hii ili upate mahali yako.
ukaba waje muri buno bukwe bwa bene data, ngomba kukubwira ngo ntutahe utaronse kano karyo ko kugira ngo uronke ingwate yawe. Twese dutandukaniye hehe?
Sisi wote tofauti yetu ni gani?
Abakristu n'abatari abakristu dutandukaniye he?
Wakristo na wale ambao sio Wakristo tofauti ni gani?
Nuko tw'abakristu twasigiwe ingwate.
Ni kwa kuwa sisi Wakristo tuliachiwa mahali, wakati imetokea tukajikwaa,
Iyo bishitse tugatsitara, urikora muri ya ngwate,
tunachukua katika ile mahali, tunasema kwa kuwa tunasubiria ile siku, nitakase katika ile damu yako.
ukava ngo kuko niteze ujya munsi, reka unyoze muri ya maraso yawe, wasubira ugasubira kwitegurira umunsi w'ubukwe bwawe.
Unaendelea na kujitayarishia siku yako ya harusi.
Haleluya, haleluya,
Haleluya, haleluya, Haleluya.
Ubwo nibwo buryo twasigiwemo.
Hiyo ndiyo uwezo tulioachiwa.
Mpwemu Yera twamusigiwe nk'ingwati
Roho Mtakatifu tulimwachiwa kama mahali ili atusaidie kujua njia
ngo adufashe kumenya inzira z'ivyo uwadukoye akunda.
Njia ya yule aliyepeana mahali kwa ajili yetu anachokipenda.
Kubaho utamwumvira no kubaho utagendana nawe na kaga.
Kuishi kama haumutii ama kutembea na yeye ni hatari.
Ivyo nivyo twasigiwe kugira ngo umunsi nk'uyu uzubeho.
Hayo ndio tulioachiwa ili siku kama ya leo iweze kutokea.
Yesu ashimwe cyane.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya. Kugira ngo uyu munsi ubeho, ni nayo mpamvu nabajije abavyeyi, ni kugira ngo bakomeze kuba mu nteguro uko bigomba kuba biri.
Haleluya. Ili siku hii iweze kutokea. Ndio maana niliuliza wazazi, ni ili waendelee kutayarisha kama vile mambo yanatakiwa kuwa.
Ariko hari ahantu rero habiri dutandukanye.
Lakini kuna njia mbili ambazo ni tofauti zinatutenganisha.
Uno munsi ubu bukwe tubayemwo, sinza gufata umwanya ngo mbigishe,
Leo siku hii ya leo sitachukua muda na kuwafunza, lakini msichana anaja kuwa na kazi mingi.
ariko umukobwa agiye kugira akazi kenshi. Ubu rero akazi karatangwa,
Kwa hiyo saa hii ndio kazi sasa inaanza.
akazi kitwa gukorera urugo.
Kazi inaitwa kutumikia ndoa.
Gukorera urugo.
Kutumikia ndoa.
Haleluya, haleluya.
Haleluya. Haleluya.
Uno munsi ugiye kubaho ubundi buzima
Leo unaenda kuishi maisha mengine, maisha ya kutumikia familia yako, kwa sababu kama hutoitumikia,
bwo gukorera urugo, kuko nutarukorera amahirwe aba make cyane
yani bahati ni chache sana ya kukaa sana katika familia yako.
yo kurambira mu rugo. Umugore wese ari hano hantu,
Kila mwanamke ambaye ako mahali hapa, nataka nikwambie neno moja.
nagomba kukubwira ijambo rimwe. Umugabo ni umutwe,
Mwanaume ni kichwa, lakini mke, neno la Mungu linasema mke mwenye akili
ariko umugore, ijambo ry'Imana riravuga, umugore w'ubwenge ni uwubakisha urugo rwiwe n'amaboko yiwe, ngo ariko igipfu
ni yule anayejenga familia yake kwa mikono yake, lakini mpumbavu
ni urusamba urugo rwiwe n'amaboko yiwe.
anabomoa nyumba yake, familia yake kwa mikono yake.
Urugo,
Ndoa ama familia,
umudamu n'amaboko.
mke ni mikono.
Ni ukuvuga ngo ibikorwa byinshi, je mbona mbwira mbona na madamu,
Inamaanisha kazi mingi. Mimi huwa naambia mke wangu, unafanya na haulipwi,
urakora kandi ntuhembwa, ariko ugomba kumenya ngo
lakini unafaa kujua kufanya kwako, hiyo ndiyo kustahimili ama kustawi katika familia hii.
ugukora kwanje niko kurama muri runo rugo. Nushaka imishahara, uzoba utanguye intandaro yo kuva mu rugo.
Ukitaka kulipwa, hiyo ni chanzo cha kuondoka katika familia hii.
Umushahara wawe nyimbura umudamu uri hano
Mshahara wako kama we ni mwanamke uko hapa, ni kukaa na kustawi katika boma, hapo ni kulipwa.
ni uwo kuguma mu rugo. Aho urahembwe, ukwezi guheze ukabona uracara urimo,
Mwezi kiishi na uone bado uko hapo,
ugenda unezerewe uvuga ngo nahembwe,
piga shangwe na useme nimelipwa, kwa sababu
kubera ko kubaho ubuzima bwawe udakorera urugo,
kuishi maisha yako kama hautumikii familia,
umenye ko ni umukozi yinjiye akazi ariko atari karakora, anytime arandikirwa ikete ryo kubwirwa ngo agirene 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 kaheze.
jua ya kwamba ni kama mfanyakazi ameingia kazi, ni kama mwajiliwa ameajiriwa kazi na akakosa kufanya kazi, siku moja atapata barua inamwambia kazi imeisha.
Umudamu ni ugukorera urugo rwiwe.
Mwanamke ni kutumikia familia yake.
Iyo uri mu rugo rwawe,
Wakati uko katika familia yako,
menya ngo nutaha,
jua ukienda kwa nyumba, mimi nawaambia ukweli,
je ndababwije ukuri, muhira
kwangu kwa nyumba, sio kwamba mimi sieleweki, lakini najua vizuri mimi siwezi kupanga nyumba kama vile anavyofanya.
si uko ndi kigamba, ariko ndabizi neza, ndabizi neza, je sinoshobora gupanga nkuko apanga. Hari n'igihe nshika narushe nkakura ikirato gutya nkasigaha ikindi kikagwa imbere, ariko we nyene ni wagomba kugirana agasubira akegeranya agasubiza,
Kuna wakati hata natoka nafika kwa nyumba nikiwa nimechoka,
kandi arabizi. None ntabibaza ngo ndabivuze atahari, arahari nguyu.
natoa kiatu moja unapata iko hapa, ingine iko pale, lakini yeye anakuja anachukua.
Kandi bukeye nkamubaza ngo ikirato kiri he, akagenda Yesu akakiza.
Na asubuhi namuuliza kiatu yangu iko wapi, na ananiletea.
Ariko wewe nubaho ngo nawe ngo niuzi ingene wabikuye ngo vyirondere, icete kiriho kirandikwa,
Lakini wewe ukiishi eti na wewe ndio unajua namna ulivyotoa, enda utafute, jua kwamba barua ya kukufukuza inaandikwa,
icete kiriko cy'amakosa yo muki Yo mu kazi.
Yaani unaandikiwa makosa yako unayofanya katika kazi yako.
Uriko uranyumva? Reka abandi abareke, reka nibwirire wewe.
Hawa acha niwaache, acha niambie hawa wenyewe wanafunga ndoa.
Abareka tubareke. Uriko uranyumva?
Sijawasikia.
Abadamu, Yesu ashimwe.
Wanawake, Bwana Yesu asifiwe.
Ngo urugo ngo rurandusha, ngo ibiki n'ibiki.
Eti kazi ya nyumbani nanichosha, sijui nini na nini.
Kururamiramwo nuko nyene.
Kustawi ama kukaa miaka mingi katika hiyo familia ni hivyo, ni hivyo.
Nta n'umwe urugo rutarusha.
Hakungwa na mikono yako.
Witegure kugubakisha amaboko yawe.
Jitayarishe kujenga kwa mikono yako.
Kandi uzokwama ukora ariko ntubone ivyo uriko urakora ivyo ari vyo.
Na tena utakuwa unafanya na huoni unachokifanya ni kitu gani.
Ariko amaherezo yavyo ngomba kubwira ico ari cyo.
Lakini mwisho nitakwambia ni kwa kuwa wewe siku moja mfalme wako atakuvisha taji
Nuko nawe umunsi umwe umwami wawe azoguha igitsibo c'ukungene wareze neza abana bawe.
ya kwa kuwa uliweza kupea malezi mazuri watoto wako.
Nuko umunsi umwe abandi bantu bose bazovuga ngo kwa naka hari abana barezwe neza.
Ni ya kwamba siku moja watu wote watasema kwa fulani kuna watoto ambao walipata malezi mazuri.
Yesu ashimwe cyane.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ni nayo mpamvu naje ndarindiriye ba Etienne, ninabona bavuruganye gutya gutya nzombwira: urabona abana bawe.
Ndio maana na mimi nasubiria watoto wakianza kuwa na katabia hivi, nitaanza kumwambia umeona watoto wako.
Nta mugabo yigera yemera kubona umwana abaye nabi ngo avuge ngo ni uwanje, ntawe uhari.
Hakuna mwanaume anasema kwamba mtoto ni wangu wakati mtoto ako na tabia mbaya.
Harabahari.
Kuna wanaume wako kweli.
Gusa ni mu gihe c'iherezo kumbure ngira vyarahindutse.
Kwa sababu ni nyakati za mwisho, labda mambo yamebadilika, lakini watoto wakishaharibika,
Ariko abana babaye nabi, umugabo avuga ngo abana, ngo urabona ba bana bawe.
sasa wakiharibika ni watoto wa mwanamke, ni watoto wa mama sasa.
Abadamu, mumenye ko mufise akazi kenshi mu rugo.
Kwa hiyo wanawake mjue ya kwamba mna kazi mingi sana.
Kuva uno munsi agomba guha isezerano,
Kuanzia leo ambaye anaja kukupea agano,
ugomba kuvyuka
unatakiwa kuamuka uanze kutumikia familia yako.
ugakorera urugo rwawe. Yesu ashimwe cyane.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
Haleluya.
Kandi yahawe kwambara impuzu zera nziza zikayangana zitanduye. Izo mpuzu zera nziza nizo bikorwa vyo kugororoka vy'abera.
Yesu ashimwe cyane.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Hari umwambaro wo gucagugwamwo twahawe,
Kuna vazi la kuchaguliwa tuliovishwa, lakini pia hiyo vazi umeandaliwa,
ariko kandi uwo mwambaro urateguwe, kandi ngo nivyo bikorwa vyiza tugenda dukora.
na hizo ndizo kazi nzuri tunaenda tukifanya.
Abubu canke imanza nk'izi turimwo,
Watu wa siku hii wa leo, ama harusi kama hii ya leo,
nuko nyuma yaho ari hagiye gutangura gukora ibikorwa vyiza.
ni ya kwamba baada ya hii sherehe ndiye anaanza kufanya kazi nzuri.
Urugo ugiye kurukorera
Kuanzia leo unaanza kwenda kutumikia familia yako, kwa kuwa kuna ahadi amekupea.
kubera yaguhaye isezerano. Ariko kuri Kristo Yesu, kuri Kristo Yesu turukorera tutarinjira mu bukwe.
Lakini kwa Kristo Yesu, kwa Kristo Yesu tunatumikia kabla tusherekee harusi.
Iyo twinjiye mu bukwe tugiye mu kuruhuka no kunezerwa.
Wakati tumefanya hiyo harusi ni wakati wa starehe.
Abantu bakavyumva ko ari umugabo.
Mwanaume ni kazi na watu wa kusikia kwamba we ni mwanaume.
Kristo ntibikeneye ko avuga ngo je ndi Kristo nane, hapana.
Kristo hatakiwi kusema kwamba mimi ni Kristo, lakini kusulubishwa kwake hiyo ilitukubalisha kwamba yeye ndio Kristo.
Kuja ku musaraba kwiwe kwatwemeje ko ari we Kristo. Rero ntugende uvuga ngo uratashe ngo ngo ndinjiye.
Kwa hiyo usiende ukinguruma ukifika kwa nyumba eti nimeingia.
Ibyo ntacyo bivuze.
Hayo hayana maana.
Vyuka ukore, taha uzanye ikintu, abana bakubone bavuge ngo papa araje, umugore akubone avuge ngo nguyu intare irinjiye.
Amka na ufanye kazi. Fika kwa nyumba ukiwa na kitu, watoto wakuone na waseme baba ameingia. Mwanamke aseme ndio huyu simba ameingia.
Apana kuza winyegeza ngo je ndi umugabo.
Lakini usije ukijificha eti mimi ni mwanaume.
Ubugabo ntibuvugwa, burakoregwa.
Wanaume hawezi kujigamba, lakini wanaume inafanyiwa kazi.
Umugabo muzima akora arakuraba ugaca wegeranya ibintu byose.
Mwanaume anakuangalia hivi na unaanza kukusanya kila kitu.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Rero umenye ko niko gaciro,
Kwa hiyo juu ya kwamba hiyo ndio
uko niko Kristo yatugize.
hivyo ndivyo Kristo alivyotufanya.
Ntushake kumwemeza.
Usitake kumkubalisha.
Nta munsi n'umwe turacumura kuri Kristo ngo nokora mu gutwi nani.
Hakuna siku yoyote tumewahi kumtenda dhambi Kristo.
Ariko abagabo bubu uzamva ngo hano gukora mu gutwi,
Eti naweza kukunyosha. Lakini wanaume wa leo kabisa wanatandika wake zao.
uramukorera yiki?
Sasa unamtandika kwa nini?
Iryo kosa ntuzurikore.
Usije ukafanya hiyo kosa.
Menya ko tugomba kuba mfano
Jua ya kwamba sisi ni mfano, mfano wa Kristo.
wa Kristo Yesu. Kujya twihangana, natwe tubihangane.
Kama vile anavyotuvumilia, pia na sisi tuwavumilie.
Amen.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Ibikorwa vyiza nivyo biri butume
Kazi nzuri hiyo ndiyo itakayefanya
duhagarara mu gishingo
utakayesimama kwa nafasi ya kile Mungu alichotuahidi.
c'ico Imana yadusezeraniye. Yesu ashimwe cyane.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ntitwemere kuba ubuzima tudasobanukiwe bino bintu.
Tusikubali kuishi maisha bila kujielewa.
Urugo ni Imana yarushizeho kugira ngo umunsi umwe tuzo tube mu rugo rw'ubwami bw'Imana,
Ndoa ni Mungu aliyeweka ili siku moja tuishi katika hiyo familia ya ufalme wa Mungu.
tuze turutahe twese.
Tuhudhurie sisi wote hiyo sherehe.
Icyo nifuza mwene data, we winjiye muri buno bukwe bw'uno munsi, ndakwifurije ngo nyuma yo gutaha ubukwe bwo muri ino si,
Kitu ambacho nataka wewe ambaye umehudhuria hii harusi ya leo, na kutakia ukitoka baada ya kuhudhuria harusi za hii dunia,
nze ndakubone dutasha ubukwe bw'umwana w'Imana.
pia nikuone tukihudhuria harusi ya mwanakondoo.
Nyuma yo gutaha buno bukwe hano mu isi, umunsi umwe uku bibi harusi yicaye hajya, twese uko twicaye ngaha tuzobe twambaye imvune zera nk'uku nyene, abamarayika bicaye nk'uku mwicaye baturaba bati nguriya umugeni w'umwana w'Imana.
Baada ya kusherehekea hii harusi ya leo, siku moja kama vile bibi harusi ameketi pale, vile tulinavyoketi tuwe tumevaa mavazi nyeupe vile, malaika wakiwa wameketi vile mumeketi, wakitutazama wakisema yule ndo bibi harusi wa mwanakondoo.
Nico kintu Imana yashatse mu buzima bwacu.
Hiyo ndicho Mungu alichohitaji katika maisha yetu.
Ariko ikibazo, urabwiteguriye?
Lakini sasa shida, je, uko tayari?
Uriteguye gutaha ubwo bukwe?
Umejitayarisha kuhudhuria harusi hiyo?
Nagomba kukubwira ngo igihe cyarageze.
Nataka nikwambia kwamba wakati umeshawadia.
Mbega ingeso zawe,
Je, tabia zako
ingeso zawe zirakwemeza ko uriko uramwitegurira?
zinakukubalisha kwamba uko tayari?
Uno munsi uyu mwene data iyo aza kumva ngo uyu muntu aramuvanga,
Leo huyu ndugu angesikia ya kwamba anamcheat, angesikia ya kwamba kuna mpango wa kando, hangemuleta hapa leo.
ntaba yamuzanye uno munsi. Amen.
Amen.
Uko niko na Kristo adakeneye ku munsi umwe
Pia hivyo ndivyo Kristo hataki siku moja hata leta watu ambao wana mipango ya kando.
azorengukana abamuvanga. Reka nkubwire ikintu kimwe, twebwe tugomba kunezeranwa n'umuntu atadukoye.
Acha nikwambie kitu. Sisi tunataka kufurahia maisha na mtu ambaye hajatulipia mahali.
Satani nta kintu na kimwe yatugwatirijeho,
Shetani hajatoa lolote kwetu.
nubwo rimwe na rimwe
Hata kama mara chache tunampea muda, lakini nataka nikwambie ile siku ikiwadia, ile siku ikifika hivi, yani hana mahali popote pa kukupeleka kwenu.
tumuha umwanya. Nagomba kukubwira ngo ujya munsi ugeze, ujya munsi ugeze, ntafisi yazogutwara. Nubwo wokunda kugendana nawe,
Hata ukikubali kuwa mshirika wake, tabia zako
ingeso zawe zikaba zahisemwo gukorana nawe.
zichague kuwa pamoja naye, kushirikiana na yeye.
Nakubwiye ngo uyu mwene data iyo aza kumva ko uyu muntu atamubereye mwizigirwa,
Nilikwambia huyu ndugu angejua huyu mtu si mwaminifu, hangetuketisha hapa.
ntaba yatwicaritse aha. Amen.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Haleluya.
Ni nako na Kristo adakeneye ngo umunsi umwe yicarike abantu batamwiteguriye.
Haleluya. Hivyo ndivyo pia Kristo hataki siku moja aketishe watu ambao hawakuwa tayari kwa ajili yake.
Ingeso zacu dukora nizo zimuha icyizere ko umunsi umwe azotwicarika.
Tabia zetu za kila siku hizo ndizo zinamupea kujua kwamba siku moja atatuketisha.
Urasambana, uriba, urabesha, wiyunze na Satani, wiyunga n'ingeso mbi z'isi,
Wewe unazini, unaiba, wewe ni mwongo, wewe umejiunga, wewe ni mshirika wa shetani, umeshirikiana na tabia za dunia, eti siku moja utahudhuria harusi ya mwanakondoo.
ngo umunsi umwe uzotaha ubukwe bw'umwana w'Imana. Sindakuremesheje.
Yaani siwezi kukutia moyo.
Isi iriko irashaka gusa kutwereka ko bitahari.
Dunia inataka kutuonyesha kwamba hayo hayatawahi tokea.
Uno munsi inyigisho n'amashengero menshi ntibagomba kubivuga,
Leo mafunzo mengi na kanisa mengi hawataki kuzungumzia.
ariko je ndakubwiye ngo igihe cyose ugiye mu rubanza ngo rwitwa ubukwe,
Lakini mimi acha nikwambie hivi, siku yoyote ambaye umehudhuria harusi, kumbusha nafsi yako, jua ya kwamba haya ni ya kunifanya kujitayarishia harusi ya mwana wa Mungu.
uze wame wibutse umutima wawe ngo ibi biriko birampa kwitegurira ubukwe bw'umwana w'Imana nzima. Mbega umutima wanje urateguye?